Tukisalia na hayo, Rais William Ruto amezitaka idara za usalama kuharakisha uchunguzi kubaini aliyehusika na mauaji ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were. Agizo la Rais likifuatia ripoti za mauaji haya kupangwa kwa mbunge ambaye alikuwa bungeni kwa siku nzima akihudhuria vikao kabla ya kifo chake. Emmanuel Too anaangazia saa na dakika za mwisho za mbunge huyu.
Huku maswali yakiendelea kuhusu mauaji ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were, Rais Ruto ametuma ujumbe kwa mtandao wake wa X akizitaka asasi za usalama kuwakamata na kuwafungulia mashtaka waliomfyatulia risasi mbunge huyo na kumuua. Rais akisema ni kinukuu, tunaomba polisi wafanye uchunguzi wa kina kuhusu kisa hiki, waliohusika lazima wawajibike. Kwa upande wake, kinara wa ODM Raila Odinga akieleza kutamaushwa kwake na mauaji hayo, akimtaja Were kama kiongozi jasiri. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula naye akitaka viongozi wa kitaifa kuongezewa ulinzi haswa wakati huu.
The real finance bill now has arrived in Parliament.
Were alikuwa bungeni hadi dakika chache kabla ya saa 1 usiku Jumatano, baada ya siku nzima ya vikao vya kuwauliza maswali waziri wa masuala ya mashauri ya kigeni Musalia Mudavadi na waziri wa uchukuzi Davis Chirchir. Begi hili kwenye kiti cha nyuma ya gari lake pamoja na karatasi hii ya shughuli za bunge zikisazwa alipoangamizwa kwa mtutu wa bunduki.
We treat it as an act of criminality, a murder of an elected member of parliament is regrettable.
Baadhi ya wandani wake wakivuta kumbukizi haswa ya dakika za mwisho wakiwa naye.
It's like I'm in a dream world because I spent the whole afternoon with him. We went together for tea, came back, sat again in parliament, and I left him at around 7.
Charles Ong'ondo Were is a person all members of parliament referred to as Sir Charles. So honorable, no conflict with anybody.
Honorable Were was a consummate politician. He loved his people. He was always with his people. He loved his family. He balanced. He was a dependable person.
Wabunge zaidi wameendelea kutoa rambirambi zao. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.